Bwana, hodi muhimu mara tatu. Nimetoka toilet lakini nimekutana na tangazo hapa limeandikwa hodi muhimu mara tatu, lakini ndani pia kuna tangazo limeandikwa ukimaliza kujisaidia mwaga maji, si ndio bwana? Ama jisaidie vizuri. Matangazo haya yanapatikana sana kwenye vyoo vya Uswahilini, na leo niko Uswahilini Manzese, Dar es Salaam, kuja kuzungumza na shabiki maarufu wa Simba Sport Club, mnyama anafahamika kama Mama Bocco. Unafahamu anayozungumza Mama Bocco kuhusiana na Simba Sport Club leo? Endelea kutazama Laxy TV. Mimi naitwa Boldensa in Town kwenye kamera. Mama Bocco, mambo vipi?
Safi za asubuhi.
Wema, kumekucha.
Kwema sana.
Hebu wapongeze mabingwa basi.
Haya, nawapongeza, hongera yao.
Mbona kinyonge?
Kumbe nichangamke. Haya, nawapongeza, hongera yenu
Hongera kwa nini?
kwa ushindi wa kuchukua kombe.
Mwaka huu nyinyi mmekosa.
Yeah.
Kwa sababu gani nafikiri mwaka huu mmepoteza ubingwa?
Kwa mwaka huu tumepoteza ubingwa kutokana hatujajipanga, hatujakuwa sawa. Kidogo naona mambo yameharibika. Tumeukosa.
Mambo yameharibika wapi?
Si mambo yameharibika, ina maana wachezaji kidogo wameyumba. Katika uchezaji, katika nini wameyumba. Kwa hiyo kama wameyumba basi tumekosa.
Nakuja kukumbuka shuka kumekucha.
Ya asubuhi.
Kama jana.
Umeona eh? Kama jana, yani sasa hivi wanaupiga mwingi lakini ndo walichelewa.
Jana mmeshinda ngapi jana?
Tatu.
Hebu nitajie wafungaji basi, mimi sikuwepo uwanjani.
Kwa kweli kwa jana kwa wafungaji sikuwa kiki kweli. Yeah.
Lakini ulikuwepo uwanjani.
Ambaye nilikuwepo.
Lakini kufanya uhakiki.
Sikuwa kiki. Yeah.
Sawa, Mama Bocco, kuna jina lako limekuwa kubwa. Watu wanakufahamu sasa hivi kama ni shabiki wa Simba ambaye unaisapoti kwa hali na mali, si ndio bwana? Unaenda viwanjani lakini pia unazungumza na waandishi, unaizungumza Simba yako. Unatumia mitandao ya kijamii wewe?
Mimi nazungumza lakini kwa kweli kwa simu ya simu kubwa huwa sina. Yeah.
Sasa nani ambaye anaendesha mitandao yako ya kijamii? Manake kwenye mitandao ya kijamii Instagram tunakuona Mama Bocco upo.
Sijaelewa ni nani. Yeah.
Kwa nini hujaelewa ni nani?
Kutokana sina kama hivyo simu ya tichi nini lazima nitakuwa sielewi.
Kwa hiyo endelee kutumia tu jina lako kupiga hela.
Kwa sio kutumia jina langu. Kwa kutumia jina langu kwa kweli sijapenda. Isipokuwa najipanga ili na mimi nipate simu niwe kwenye mtandao.
Unaweza kutumia ufuto.
Tichi. Naweza sita simu ya tichi.
Inaitwaje? Ha?
Simu ya tichi.
Simu ya Tichi.
Yeah.
Hiyo wanatumia wana Simba tu. Tichi. Unaiweza?
Nitaweza kwa sababu nitafundishwa, nitaweza tu. Kwa sababu nina niaba nayo. Yeah.
Sasa turudi kwenye Simba yako bwana. Simba msimu huu mmekuwa na matokeo kidogo ambayo hayajakaa sawa mpaka imefikia hatua mmepokonywa ubingwa, si ndio bwana? Raphael John Bocco ndio ambaye wewe amekutambulisha, unajiita Mama Bocco, si ndio bwana? Una watoto wangapi Mama Bocco?
Na watoto wanne.
Kuna mtu anaitwa Bocco kati yao?
Hamna.
Kwa nini?
Bocco si ndo mwanangu yule.
Yule ni mwanao wa kumzaa?
Wa hiari.
Ah, ni mwanao wa hiari. Anakujua?
Sana.
Mnawasiliana?
Sana.
Mara mwisho kuwasiliana ilikuwa lini?
Juzi.
Mliongea nini labda tukishare pamoja?
Niliongea tu nienda kumuona kwa sababu anaumwa, nikaenda kumuona.
Ah, Mama Bocco. Alikuwa anaugua nini?
Si alipata nini anaita aliumia Geita. Ya Mwanza.
Kwa ukapata taarifa zake ukaenda kumuona. Okay. Sasa mchango wake yeye kwake ukoje? Kwako. Mchango kutoka kwake kuja kwako. Kwa kimaisha labda kimawazo ama vinginevyo.
Mchango wangu ndo namwambia kama ananisikia. Kwa sababu bado sijamueleza masuala yoyote. Ila mchango wangu ndo hivyo namueleza, nahitaji aje anione mazingira yangu ili apate kunisaidia. Yeah.
Kwa mfano unangehitaji msaada gani haraka haraka Bocco ametokea pap?
Msaada wa haraka haraka. Anijenge tu maisha yangu.
Akujenge wewe au akujengee?
Ndio hivyo anijengee yani. Nitoke katika maisha yangu kwa sababu hapa ninapokaa nimepanga mimi. Yeah. Na ninapokaa ndo kama hivyo unaona. Lakini kwa naomba msaada, anitafutie sehemu, japo anipatie hata vyumba kadhaa tu ili nikapate kuishi, nikumbuke unani wake, upenzi wake kwangu kama mimi nilivyo muenezea jina, na mimi nilikuwa naomba anifanyie hivyo ili na mimi nije nimkumbuke hata maisha yangu yoyote yale.
Uko mbele.
Maana yake
Watoto wako wanavyokuona kwenye mitandao ya kijamii, wanavyokuona kwenye televisheni, wanachukuliaje hiyo hali? Ama familia yako kiujumla?
Wanangu wanachukulia tu kama wananiona, na huwa wanasema sema kwamba oh, kwa nini sasa Bocco sikuwezeshe nini na nini, maneno maneno tu. Yeah.
Sawa, na wewe unayapokea.
Nayapokea na mimi ndio maana kama hivi namwambia. Namwambia Bocco.
Ushawahi kuhisi kudhalilika
Kivipi?
tokea umeanza ushabiki wa mpira na kufahamika na kuwa maarufu? Ushawahi kuhisi hapa leo nimedhalilika au kuna mtu kanidhalilisha?
Hapana. Hapana. Hapana.
Haujawahi kuhisi kudhalilika? Ikitokea mtu amekusema vibaya kama vile msemaji wa wapinzani, wewe huwaga unachukua hatua gani?
Mpinzani au kiongozi rais labda Manara ndo huwa alinisema sema sana. Yeah.
Kwani Manara wewe unamchukia?
Simpendi kweli.
Amekufanya nini kwani? Si ushabiki tu.
Simpendi kwanza, mnafiki. Amesema sema sana maneno kwenye Simba yetu, la kwanza. La pili pia simpendi, kashanitoa kwenye nini Instagram. Kanisema sema kaniambia mikolo. Yeah.
Lakini sasa si ndio Simba kwa jina lenu la utani mnavyoitwa hivyo? Wewe Kolo, jina lenu la utani mnaitwa nani?
Hatuitwi hivyo sisi. Si hatuna jina, jina yetu Simba tu. Yeah. Au wekundu wa Msimbazi.
Au Makolo wa Msimbazi.
Sio Makolo. Makolo alilisema yeye.
Kwa hiyo kwani alikwambia wewe peke yako, aliwaambia mashabiki wote wa Simba?
Alinambia mimi.
Kwa hiyo wewe ndio Kolo mkuu. Na wewe peke yako, yani kwamba wewe ndio Kolo.
Alinambia mimi. Aliniambia kwenye Instagram. Akasema kwamba muangalieni huyu mama Kolo huyu. Yeah.
Kwa hiyo ile ikakukata na ukaharibu kabisa, yani ukasema kabisa mimi huyu simpendi tena.
Tena simpendi kweli kweli, kama anasikia yani simpendi. Yeah.
Kwani mara ya kwanza ulikuwa unamlove eh?
Nilikuwa nampenda kipindi yupo kwetu Simba.
Lakini alivyoondoka.
Ananisaga ndio maana mimi simpendi.
Kwani wewe unachokasirika anachokusaga au yeye kuondoka?
Nakasirika kunisaga. Yeah.
Kwa akuache na maisha yake.
Aniache tena, aniache kweli kweli kama ananisikia. Yeah.
Lakini sinamjua yule bwana anapenda kuoa. Vipi? Akizunguka zunguka hapa huko akasema bwana wewe uwe mkwewe.
Wapi? Hatupata bahati hiyo kwangu. Yeah.
Bwana. Ana maisha hiyo.
Hata kama ana mtu wenyewe kashazoea anaoa anaacha, anaoa anaacha. Ushamuona anakaa na wanawake yule Manara. Akai na wanawake Bugatti. Yeah.
Kumbe unamjua kama ni Bugatti.
Bugatti.
Sasa akai na wanawake sijapata nani labda pengine.
Si ndo kama hao anaoa anaacha, anaoa anaacha. Sijui ana matatizo gani bwana Bugatti, una matatizo gani wewe unaoa unaacha, unaoa unaacha?
Wewe unaonaje labda pengine Bugatti umpatie nani bana huko Uswahilini, umpatie mtoto mmoja mkali atulie naye.
Hamwezi. Hamwezi mtoto mdogo yule. Yeah.
Amwezi kwa sababu gani yani?
Hatawezana naye, ana maneno mengi sana. Na anahisi ndo maana wake wanaondoka.
Kwa Bugatti bwana, kama unamsikia Mama Bocco anakwambia wewe bwana kwanza hakupendi.
Sana. Simpendi.
Lakini akirudi yule na makombe, maana yule ndo kaondoka na makombe na anasema sita, anaenda kuchukua huko sita.
Ataendeleza kuchukua makombe. Achukue tu, si hatuna wasiwasi. Hatuna wasiwasi.
Nitaendelea kwa makolo
Ila yeye atachukua tu, lakini sisi tunasema yani ni kwa msimu huu atachukua. Lakini kwa msimu ujao kwa wana Simba tunavosajili, tunavochukua wachezaji wetu, na imani kwamba mwakani hatoshika uzi huu. Hatoshika.
kabisa.
Yeah, yani washukuru tu ili wamelichukua tumechezea.
Kombe zuri lakini linapendeza linalionaje?
Kombe gani lile chafu? Kombe hata mvuto halina. Leo si Bugatti, kombe gani hilo Bugatti? Una lolote Bugatti, kombe chafu hilo.
Maana anataka bwana siku moja mkae meza moja mjadili jadili maisha bwana, mpige story.
Na mimi tena namtaka kweli, kama upo Bugatti unanisikia na kutamani kweli siku moja uniite. Yeah, tuje tuongee.
Mtaongea nini kwa mfano ukutana na Bugatti pap?
Tunaongea tu mambo ya timu zetu. Yeye anaongea mambo ya timu yake na mimi naongea mambo ya timu yangu.
Unamweza na redio yule kifuani.
Namweza vizuri sana mimi mwenyewe, we mwisho mwanzo kama ananisikia mwenyewe ananielewa, si anasikiaga na mpaga mpaga vipande vyake.
Sasa yule si ana data. Kwa mfano akikuuliza wewe timu yako imeanzishwa mwaka gani, unajua
Nitamtajia yote nitaelewa tu.
mwaka gani timu yako?
Yaani nitamtajia yeye, namtaka yeye ili nitamtajia.
Sasa mimi ndo kwa mfano mimi ndo namwakilisha sasa.
Naye niongee naye. Hapana, nitaongea naye mwenyewe. Namtaka yeye.
Maboko bwana. Sasa hivi mna pointi ngapi kwani?
Sasa hivi ilikuwa 53, 54, 55, 56, 57, 58, kama kitu 59 hivi.
59.
Yeah.
Mnaonekana bado mna nafasi ya ubingwa kabisa.
Yeah.
Mkishinda hizi mechi zenu zilizobaki hizi, afu Yanga akipoteza mnachukua ubingwa.
Ndo maana yake.
Kweli.
Yeah.
Kwa wajipange, ubingwa unaenda Msimbazi.
Ah, haki ya Mungu da. Yaani naongea lakini na stress sana kwa kukosa kombe. Sio siri.
Pole bwana.
Shapo.
Manara jana amefunga bwana.
Mimi nashukuru Mungu.
Si ulikuwepo uwanjani?
Nikupo uwanjani jana.
Mchezaji gani wa Yanga unamtamani aje katika kikosi chenu?
Mayele.
Mayele.
Yeah.
Kwa nini?
Anampenda tu.
Unampendea nini? Kushangilia kwake, staili ya nywele ama
Uchezaji wake.
pale Simba hakuna.
Yupo Inonga pale.
Yaani sio kufanana, hakuna kama Mayele pale Simba.
Inonga anafanana na wafungaji. Hawafungaji wapo.
Sasa kama wafungaji hapa Mayele wewe unamtaka nini?
Anampenda tu aje Simba.
Akuletee ile style ya kushangilia.
Yeah.
Hebu ijaribu kidogo.
Astaki. Staki.
Hawakuoni.
Astaki.
Oh, azima kamera bwana.
Staki.
Tetema kidogo.
Sitaki.
Basi tetema hata kisirisiri.
Hamna.
Kimoyomoyo.
Hamna.
Bwana.
Staki.
Lakini vipi unakuwaga unatetema muda mwingine labda upo zako ndani watu hawakuoni nini peke yako?
Mi sina staili hiyo. Staili ya kutetema. Yaani maishani kwangu nitakuwa sina.
Ndio anakuja sasa pale kuileta.
Ana akija pale hatutaki staili ya kutetema, tutampa staili nyingine.
Staili gani utampa?
Tutampa staili yoyote ile mpya ya kwake. Yeah.
Lakini sio kutetea.
Sio kutetema.
Maboko, shughuli gani unajihusisha nayo?
Mimi niko barabarani nauzauza miguu ya kuku, ndizi, viazi. Yeah.
Ndio shughuli yako ambayo inakuongezea kipato nini, maisha yanaenda. Na ndio hiyo inakufanya uwanjani kila siku tunakuona ni Maboko.
Yeah.
Mwisho kuilia Simba yako lini?
Mwanza. Ndo mara ya mwisho.
Na Yanga.
Yeah.
Ulisafiri mpaka Mwanza, afu Faisali akakutungua.
Yeah. Yule alinifanya mpaka nimerudi nyumbani, lile goli lake kama vile niliweka kichwani. Si unaona nywele nimekata kwa ajili ya goli la Feitoto.
Oh. Kwa ukaenda kabisa saluni ukasema hapa leo naenda saluni naenda kukata nywele.
Nimekata nywele maana nilikuwa naona kama lile goli lipo kichwani kwangu.
Vipi hadi leo kwenye mizunguko yako linatembea tembea? Yaani kwa mfano kwenye mizunguko yako ukitembea tembea unaliona goli la Feitoto.
Sasa hivi nishalisahau. Nimelisahau.
Ila mwanzo mwanzo hapo uko unaliona.
Nilikuwa nalo kichwani.
Kitembea kidogo tu.
Kichwani mpaka nikaona kichwa kizito, ikabidi nikaamue kukata nywele.
Kwa hiyo ulivyoamua kwenda kukata nywele kidogo imekuwa kama dawa eh?
Kidogo alhamdulillah.
Goli tena umelisahau.
Yeah.
Lakini ule mtoto unamuonaje?
Namuona yuko vizuri. Yuko vizuri kwa kweli, siongei fitna wala siongei ushabiki wala nini. Ni yuko vizuri.
Amewaumiza wanasema.
Katuumiza sasa tusemeje?
Poleni bana. Mimi natamani sana nione machozi yako kilia.
Tusha. Wapi silishasahau.
Hebu lia hata kwa kuigiza.
Wapi?
Lia bwana Maboko.
Wapi, wapi?
Maboko.
Anshasahau.
Lakini ulitoa sauti yani.
Nilitoa sauti. Nililia so.
Watu wakasemaje?
Watu wakanibembeleza.
Pole.
Yeah.
Alhamdulillah bwana, tutafika Dar es Salaam salama.
Na niliumia sana mpaka hata nilipofika hapa Dar es Salaam niliumia sana kwa kweli. Yeah.
Barabarani pale watu wewe wanakuzomeaga sana pale pale Mkunguni.
Sana sana. Wananizomea sana, sio siri. Uwaga hata nikitoka kwenye mpira nikifungwa ndio maana najiamliaga kurudi nyumbani nakaa hapa siku mbili, siku tatu sijatoka kule kwenda kufanya biashara. Yeah.
Kula nini sasa? Wakati biashara yako ndo chakula yako.
Nakula, sina kuwa na akiba nakula. Yeah.
Lakini utoki siku tatu hivi.
Ah, wapi sitoki kabisa. Yaani Simba mimi itakuja kuniua kwa kweli. Sana.
Wanakufuataga nyumbani kwani?
Na, mashabiki wanakuja mpaka hapa.
Unawaambiaje? Shangilia lakini usiniguse.
Na sitaki kabisa wanioni, wanauliza tu mimi najifungia ndani huwa wanaondoka. Wakiuliza watu wanaambia Mama Bocco hayupo hapa, basi wanaondoka.
Lakini siku tatu mpaka nne.
Nakaa nyumbani.
Lo kinene.
Ndo maana yake.
Hautoki.
Yeah.
Bwana, hebu wape salamu mashabiki wa Simba ba. Unawaambiaje? Msimu ndio umeisha huu tena.
Anaambia mashabiki wenzangu wa Simba tusikate tamaa, maana kuna wengine kama majuzi hivi mpirani watu oh, hatuendi bwana, sijui nini na nini. Ila mimi nawaambia kama mimi Mama Bocco, naomba mashabiki wenzangu, wanachama na wapenzi wa Simba, yani tusikate tamaa, tusikasirike, tusinungunike, wala tusiwe na pressure yoyote. Tuipende timu yetu. Ni msimu huu tu wa mwaka huu wameharibu, lakini nina imani Mwenyezi Mungu atatusaidia msimu ujao tutakuwa vizuri, tutarudi Simba kama Simba. Kwa hiyo naomba mashabiki wenzangu wote msikasirike, msinungunike, msiwe na moyo wa nini wa kinyongo. Huu ni mpira, huu ni mchezo. Tumeshapata makombe karibu mara 4. Tuwaache na wenzetu nao wajidai, tuwape pongezi, tuwasifu, ila sisi tujitahidi.
Kwa sababu ile si ni timu yetu wote, si ni timu ya wananchi ile.
Ndio maana yake hivyo hivyo tu.
Kwa hiyo ile ni timu yetu.
Wote wananchi, wote sisi ni wananchi. Wananchi sisi wote.
Sisi Simba ni tunajinani tu, lakini wote si Tanzania ni wananchi.
Wananchi kwa kweli, kwa kusema kweli ni wananchi wote. Kwa hiyo nawaambia tu washabiki wenzangu msiwe na pressure, msiwe na nini. Ni mwaka huu tu tumeharibu, lakini tupo mbioni kufanyaje? Kujipanga. Naomba wana Simba Sports Club msiwe na huzuni, msiwe na tetemeko, msiwe na chochote cha rohoni. Tujipange, mwendo mdundo mwakani kama kawaida.
Mwakani tunarudi.
Kama kawa. Ndio maana naambia mwaka mdundo, mwaka huu tumepoteza.
Lakini mwaka huu
Yeah.
tumekuwa wananchi wote, yani sisi
Hivyo hivyo tu, hamna noma. Yeah.
bwana. Basi sawa Maboko, bwana mimi nikushukuru sana na nikutakie. Lakini vipi mtu akijisikia vibaya labda pengine mwaka huu anajisikia sikia vibaya kuhusiana na ubingwa, anyoe nywele kama wewe, huo ndio ushauri wako.
Akate nywele tupate akili mpya. Yeah.
Kama wewe vile goli la Faisali.
Nimeshalipoteza. Tunakata nywele zinakuja zingine tunaweka akili. Yeah.
Mpe hai Manara bwana mwisho.
Bugatti, nakusalimia na kuomba siku moja unitafute tuwe pamoja ili tuyajenge. Bwana Bugatti kama unanisikia. Yeah.
Hamna pia unaweza kumtafutia kisa dhabu. Hamna unaweza kumtafutia kina News.
Kingasti. Nitakutafutia mtoto mdogo, si unapenda kuoa Bugatti? Nitakutafutia mtoto mchanga, nitakuita kwangu Manzese, Midizini au Mkunguni. Uje unitafute, nikutafutie mwali anayetoka ndani. Wewe si unapenda kuoa? Nitakutafutia mwali mtoto mdogo uoe. Bwana Bugatti.
Basi sawa bwana, mimi naitwa Ball Dancer, kwenye kamera alikuwa Days, na hii bwana ni straight kutoka Manzese, Dar es Salaam, Mkunguni huku ambako wanaishi shabiki maarufu sana wa Simba Sport Club, anafahamika kama Mama Bocco, moja kati ya mashabiki ambao sasa hivi wameenda mjini, au sio bwana? Kwa sababu tu wanaisemea vizuri Simba, lakini sio kuisemea vizuri tu, wanaisapoti kwa hali na mali pale wanapopoteza, lakini pale ambako wanapata ushindi it's over.
Majirani!